Bwana, Azam Football Club hatimaye kiu yao ya muda mrefu wamekwisha kutinga hatua ya makundi. Mwamba GB 64 mtu wa futiboli. Kwa ndugu yangu.
E bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Ah, niko vizuri yani.
Bwana, Azam wamefanya mauaji.
Azam wamefanya mauaji na kwa mara ya kwanza ni 20 years ago. Azam nao anaingia makundi kwa mara ya kwanza. Ni first time. Umeelewa bwana? Wamekuja makocha wengi, wamekuja wachezaji wengi, lakini mwisho wa siku leo chini ya utawala wa Ibenge, chuma cha Afrika leo anaipeleka Azam makundi.
Bwana,
Yani hii ni special indicator kwa Yanga na Simba.
hii ni
Ni special indicator kwa Yanga na Simba.
kwa maana hii GB 64.
Maana ni kubwa kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wanalalamika kwa nini Azam haipati mashabiki. Yani kwamba pressure ya mashabiki inakosekana, ndio maana unakuta Azam inashindwa kufanya nini? Inashindwa kufanya vizuri kwa sababu hamna msukumo. Lakini mashabiki hao utawapataje sasa? Na wakati timu yako imeanzishwa hichi kipindi cha karibuni. Kwa hiyo mimi niliwaambia ili uweze kupata mashabiki, kuvuna mashabiki, kwa sababu binadamu kila siku wanazaliwa na watu wa mpira kila siku wanazidi kufanya nini? Kuongezeka, wanazaliwa kutokana na umri. Kwa hiyo ili uwapate sasa watoke kwenye nature ya Simba na Yanga, wewe unatakiwa ufanye vizuri. Umeelewa? Niliwatolea mfano mpaka Mamelodi Sundowns. Wakati inaanzishwa kulikuwa na kaikuta Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Ndio timu ambazo zilikuwa super power katika ligi ya South Africa. Sijui umeelewa? Lakini Mamelodi baada ya kufanya vizuri kimataifa, Orlando na Kaizer Chiefs wao wafanye vizuri kimataifa, Mamelodi akafanya vizuri 2015, 16 akalichukua kombe la klabu bingwa. Na nusu finali ndio maisha yake. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa watu wanazichoka Orlando Pirates na nini na Kaizer Chiefs, na vizazi vingine vipya vimekuja vinakuwa katika tasnia ya mpira, vinaisikia Mamelodi Sundowns inafanya vizuri. Ndio nikaushauri uongozi wa Azam wafanye vizuri, waache bla bla, wakae kwenye uhalisia wa mpira, si umeelewa? Sasa si unaona kama hivi leo mtoto mwenye miaka 10, 12 anaisikia Azam kwa mara ya kwanza imefuzu, imeingia makundi. Ina maana ataanza kuiangalia Azam, akiangalia Simba, akiangalia Yanga kwenye makundi, ingawa haendi. Si umeelewa eh? Anaisikia na Azam nayo iko makundi inacheza. Tafsiri yake sasa huyu mtoto kwa sababu Azam anafanya vizuri, basi ataipenda Azam.
Okay.
Kwa hiyo atapata new comers. Na hata hawa wengine ambao walikuwa Simba na Yanga bado atatoka vile vile. Timu itakayofanya vibaya, kwa mfano Yanga si haendi msimu huu. Sasa kama Yanga haendi, tafsiri yake lazima kuna baadhi ya mashabiki wataenda Azam kushabikia. Sasa anaweza kwenda kwa mkopo Azam. Akifika kule kwa mkopo, kama Azam imefika nusu finali au finali, mtu anaamua bora abaki kwa sababu msimu unaofuata nao Yanga anaweza asiende tena. Si umeelewa? Kwa sababu grafu ya Yanga inatia wasiwasi. Grafu ya Yanga kwa watu wa mpira tunaofuatilia, grafu ya Yanga inashuka. Ilianzia finali, if you remember, eh?
Yeah.
Ilianzia finali, msimu uliofuata akacheza robo finali, msimu uliofuata akacheza makundi, msimu unaofuata huu makundi yaingii.
Alisema ndio GB 64. Kesho Silver
Kesho Silver Strikers nakwambia, ngoja tuangalie ya Mungu mengi.
Strike. Aende.
Lakini mtu akishakutangulia na goli moja alafu akisikiliza kuna bilioni 2.3, watu watakaza she. Watu watakaza kwa sababu yule mwalimu wao kanitia wasiwasi, anajiamini sana na wachezaji wake wamekuja wanacheza muziki, wanajiamini. Kwa hiyo unakuta ndio hivyo.
Umeona?
Kwa hiyo Azam ina maana kufanya kwake vizuri sasa kuingia makundi. Hapa na hakika lazima atawachota baadhi ya mashabiki. Si umeelewa?
Sawa.
Ina maana timu itakayolegalega kati ya Simba na Yanga, mashabiki wake watahamia Azam.
Bwana Ibenge amepeleka furaha kwa Azam sasa hivi. Ilikuwa ni muda mrefu kweli watu walikuwa Azam ikifungwa watu wengi sana wanalalamika, sisi Simba Yanga, lakini kwa sasa tumemwona Popat analia kabisa uwanjani.
Popat anamwaga machozi, ni haki yake kumwaga machozi. Ni miaka 20 nakwambia. Na kina Popat ni watu ambao walihangaika na hii timu tangu inapanda daraja mpaka leo hapa ilipo. Alafu mimi kilichokuwa kinaniuma zaidi sio Popat tu, mimi mwenyewe yani. Yaani machozi yalikuwa yanalenga lenga kwa furaha ya Azam kuingia makundi. Kwa sababu gani? Azam wamepata tabu sana. Alafu Azam wameuwekeza kwenye mpira wa Tanzania. Si umeelewa? Yaani ukimuondoa Mo katika kuikuza ligi ya Tanzania, anayefuata ni Azam Bakhresa na Azam Media yake.
Sawa sawa.
Ndio anasababisha sasa hivi tuna shine all over the world kupitia Azam Max na kupitia na nini?
Sawa sawa.
Na vingamuzi vya Azam kwa nchi ambazo Afrika hapa Azam inafanya nini? Inapatikana. Lakini duniani kote watu wanaangalia mpira. Kuna rafiki yangu anaitwa Kennedy huko United States of America. Umeelewa? Yaani huwa mara nyingi anaangalia mechi kupitia nini? Kupitia Azam Max.
Si umeelewa? Kwa hiyo kwa nini sasa mtu ambaye anayetuboresha sisi tusimwombee mazuri? Mimi huwezi ukanikuta naizungumzia Azam vibaya, kwa sababu ni mtu ambaye ndio aliyoubeba mpira wa Tanzania, ndio anaosababisha mpira wa Tanzania sasa hivi ushaini, uonekane kila sehemu, watu wautambue Tanzania kuna nini. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Kuna TV ngapi hapa? Kuna kina Star Times sio nini nini. Walishawahi kuzungumzia hata siku moja kwamba wanataka kuionyesha ligi ya Tanzania. Lakini mwamba ametia bilioni 273 kwa ajili ya kuidhamini ligi miaka 10. Hii hela wanajenga viwanda vingi tu shehe. Si umeelewa? Lakini mwamba ameamua aitie kwenye nini? Aitie kwenye mpira. Si umeelewa? Na ukiangalia hata timu yake, unajua Azam ndio kasababisha Simba na Yanga zianze masuala ya uwekezaji. Si umeelewa? Kwa sababu ya Azam tayari walishawekeza, wamejenga kiwanja chao, wana hosteli zao, wana swimming pool yao, wana kila kitu chao, wana jimu yao. Simba timu kubwa haiwezekani. Na sisi tukafanya nini? Tukaingia kwenye uwekezaji. Si umeelewa? Na Yanga naye kumuona Simba mwenzewe kashaingia huku, na yeye akaingia kwenye nini? Kwenye process za nini? Za uwekezaji. Kwa hiyo ina maana mambo mazuri mengi yameanzishwa na Azam, hata malezi ya wachezaji kwenye malipo hawana tatizo lolote. Kwa hiyo wana behave na wana haki ya kufanya nini? Ya kwenda saa hatua ya makundi, kwa sababu wamefuata ethics zote za timu za mpira kwa sasa, yani modern football zinatakiwa zilelewe vipi. Kwanza ni timu ambayo ina kiwanja chake. Ina kiwanja chake cha mazoezi, kiwanja cha mechi. Ina hosteli za kwake. Ina kila kitu cha kwake kinachohusiana na masuala ya mpira. Na ndio timu ambayo inalipa vizuri vile vile. Na ndio timu ambayo mpaka sasa hivi unaweza ukaitafuta kesi FIFA au kasi au wapi, uwezi ukaipata ya kuhusu madeni ya mchezaji au kocha. Ukiona wamemfukuza mtu basi ujue kashalipwa cha kwake, timu inabakia safe. Tofauti na timu zingine hizi, unasikia madeni tu kila siku, kesi haziishi FIFA. Mara anadaiwa huyu, mara kocha anadai, mara wachezaji wanadai, lakini Azam hilo swala ana. Kwa hiyo ana behave, amewekeza kwenye mpira, matunda ya uwekezaji sasa ndo haya ambayo Azam ameyafanya nini? Ameyapata. Ila anachotakiwa sasa hivi, sawa, mashabiki wa Azam wanatakiwa wawe wakali. Sawa, pindi timu itakapofanya vibaya, wachezaji wakifanya vibaya, sawa, wanatakiwa wawe, au viongozi wanapofanya vibaya, wanatakiwa wawe wakali, waongee uhalisia ili waweze kuijenga nini? Kuijenga Azam iliyokuwa bora.
Sawa. Mwamba, sijazoea kukuona maeneo haya.
Hapa mimi niko kwa mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa tawi anaitwa Mr. Fikiri Kitego. Huyu ndo mwenyekiti wa tawi la Karume nini? Karume Unstoppable. Umeelewa eh? Nipo hapa, hapa ni sehemu yake ya biashara yake ya nini? Ni duka lake la mitumba. Ukiliangalia kama duka la viatu vipya, lakini hivi ni vitu vya mtumba. Hapa kuna viatu vya UK, hapa kuna viatu vya Kichina, hapa kuna viatu vya Ujerumani, hapa kuna viatu vya Italy, vyote vinapatikana hapa. Sawa eh? Kwa mfano kama hii, hichi chuma hichi kinaitwa Palladium. Umeiona hii Palladium? Hii ni adimu sana, huwezi ukaipata, na kama utaikuta dukani unaweza ukaambiwa hata dola 200. Sawa, ni sawa sawa kama na 500,000. Lakini leo unaikuta hapa kwa Fikiri Kitego au Kitego Mitumba. Hata ukiingia kwenye Instagram yake unamkuta hivyo. Ukiingia kwenye Instagram yake utakuta viatu vyote, kiatu chochote unachokitaka utakichagua, na vile vile anafanya kitu kinachoitwa delivery. Wherever you are you going to get is service. Mr. Fikiri Kitego. Kwa hiyo ni Palladium, unaiona kabisa ni mtumba lakini mpya, ni OG, ngozi mkataba, alafu hata ukiangalia soli mkataba. Hapa kuna mikwaju kama unavyoiona hii. Yaani mikwaju ya kisasa. Wale mabosi wazee wa maofisini. Umekiona chuma hichi? Umeona vyuma hivi? Hivi ni vyuma. Umeona huu mkwaju?
Sawa.
Ni mtumba lakini ni mtumba mpya. Yani kama mzungu kavaa lakini ule mzungu asiokuwa na shida. Yani akitoka kwake anaingia kwenye gari, akitoka kwenye gari anaingia kwake. Umeelewa? Umeona vyombo hivi eh? Hivi ni vyombo. Bado kuna raba. Kuna Air Force, wale vijana wale. Unaona Air Force hizi? Yaani ni mpya, ni mtumba OG, ngozi kila kitu ni mkataba. Umeelewa hapo? Hii ni mikwaju.
Sawa sawa.
Hii inaitwa 4US. Si umeelewa hii? Chuma hichi. Yaani mpya kabisa, yani unaiona kabisa hivi ni viatu vya mtumba, viatu OG. Vile vile kuna wale wazee wa miguu ya wazi. Sio wanavaa sasa hivi kipindi cha joto hichi. Kuvaa mavitu ambayo yanakuwa na leta leta fungus na nini, unapiga simpo yako, unapiga jinzi yako, mbichi au pensi yako, unatoka unaenda kwenye mtoko wako. Hii hapa Mereri.
Wale wanaozijua Meleli, hii ni balaa tupu, huu ni mkataba. Ipo hapa inapatikana. Bei zetu ni nafuu, bei ni za kawaida kabisa. Huyu ni mwana Simba mwenzetu, tunatakiwa tumuungishe. Ni mwenyekiti wa tawi la Karume Unstoppable, ndio mwenye hii special area. Na hapa sio viatu tu, kuna masimpo haya. Umeona simple hii? Bado simple ni kali, viatu viko vingi sana hizi simple. Unaziona hizi. Hivi vitu vyote vinapatikana. Wewe ingia kwenye Instagram yake hapo. Kitego Mitumba. Ukiingia tu ukiandika Kitego Mitumba, basi unaweza ukafanya nini? Ukampata. Kuna Pathfinder hii hapa, Pathfinder boot. Nao vile vile inapatikana hapa. Vyote vipo. Na vile vile Bwana Fikiri Kitego anapatikana kwenye WhatsApp ukitaka kuwasiliana naye. Namba yake ni kama ifuatavyo. Tigo ya 12 au 0712 84 57 85. 0712 84 57 80 na ngapi? Na 5. Chuma hiki hapa hichi. Umemwona eh? Huyu hapa mwamba huyu. Huyu ndio mwenyekiti wa Simba. Tawi la Karume Unstoppable, tawi kubwa, tawi lenye maajabu, tawi lenye kuipambania Simba, tawi lenye watu wazito wenye hasira na Simba yao. Ukizuru Simba nao wanakuzuru. Hatutaki masiala kabisa msimu huu. Kwa hiyo hiyo ndio contact yake ya kwenye WhatsApp, utampata bwana Fikiri Kitego. Umeelewa? Una lolote unataka kuongea?
Mimi sina lolote, niwakaribishe. Hapa ni ofisini kwetu. Karibuni sana. Mtumba grade 1. Yaani nikisema grade 1 inamaanisha namba 1. Mtumba bora, mtumba kutoka Ulaya, na sio viatu tu. Tuna shati, tuna t-shirt, tuna cadet, tuna jeans na mazagazaga mpaka socks hapa unapata, lakini ni ya mtumba.
Umeona mziki huo? Kwa hiyo habari ndio hiyo. Wana Simba nilishawaambia, maisha yetu tunatakiwa tuishi kisimba Simba. Haiwezekani wewe mwana Simba wewe si unavaa. Kwa nini usimuungishe mwana Simba mwenzio? Alafu vitu vilivyokuwa bora. Sio kwamba ili mradi tu uende kwa mwana Simba, hapana. Vitu vilivyokuwa bora vya mwana Simba mwenzio. Kwa hiyo karibu umuungishe Fikiri Kitego. Tuko Kinondoni hapa. Tuko Kinondoni. Mkabala na nini? Mkabala na Mwanamboka. Mkabala na Mwanamboka hapa ukija tukimtafuta kwa simu yake, ukija hapo unaelekezwa. Ukija kwenye kasino ile hapa Mwanamboka kwenye sheli hapa tayari unampata Fikiri Kitego, utalikuta duka lake liko hapa.
Sawa. Mwamba GB 68, tumeona Azam Sports Club wametinga hatua ya makundi. Young Africans wanacheza kesho bado hawajatinga, Wekundu wa Msimbazi bado na nyinyi hamjatinga.
We, si tushatinga. Sisi tayari.
68, GB 68.
Sasa sisi tayari hapo hatuna dharau. Yaani sisi tunachoenda ukitafuta Jumapili ni idadi ya magoli. Azam leo katutia hasira. Yaani yule Nsingizini sasa amke. Kitakachokuja kumkuta hatuna masiala. Azam kachukua milioni 35 ya mama. Ndio maana mimi watu nawaambia dumisheni amani ili tuendelee kufurahia mpira.
Milioni 35 na 45 na za mbili.
Jumla 45. Yaani leo 35, juzi ile goli mbili milioni 10. Kwa hiyo jumla Azam kachukua milioni 45. Unataka nini? Utapata wapi hizi? Marais wangapi wamepita, ulizipata hizi hela? Alafu nataka kutuchafulia chafulia amani ili tustulie tukaangalia Simba yetu, tusiangalie Yanga yetu, tusiangalie Azam yetu. Sisi tunahitaji mpira, tudumishe amani. Kwa hiyo Azam walichokifanya leo ndio wanapelekea Simba kesho kutwa kuwa na hasira kali. Umeelewa? Yaani haiwezekani Azam achukue milioni 45 kwa mechi mbili. Sisi mpaka sasa hivi tushachukua 15. Kwa hiyo tunadaiwa milioni 30. Kwa hiyo chuma 6 mpaka 7 zinamuhusu Nsingizini. Hatuna masiala hiyo mechi siku hiyo.
Sawa, GB 68, tukiachana na michezo hiyo tukija kwenye ligi kuu. Mchezo unaofuata TRA, lakini mnakutana na Azam. Balala Ibenge umeliona hapo.
Ibenge ni mwalimu ambaye anaijua Simba vizuri. Hilo kwanza ulitambue. Ibenge kashaingia hapa mara ngapi? Na Simba, kukutana na Simba. Na AS Vita kashaingia mara mbili.
Sawa.
Si umeelewa eh? Ashaingia na AS Vita mara mbili. Ashaingia na El Hilal Omdurman mara mbili hapa Tanzania. Sawa? Tumemnyuka tatu kapata sare hii. Si umeelewa? Kwa hiyo Ibenge ameshakutana na Simba mara 5. Hapa mara 4 kwao tulienda kule tukacheza naye mechi kama unakumbuka ya kirafiki ndio katufunga kigoli kimoja tena kwa dhuluma, ngumi zilipigwa kule.
Moja.
Simba na Al Hilal Omdurman wakikutana shughuli inawaka. Kwa hiyo Ibenge ni mwalimu ambaye tunamjua sisi, ndo tulomfukuzisha kazi Ibenge. Yaani kafukuzwa timu ya taifa, kafukuzwa na AS Vita kwa sababu ya Simba. Goli 4 zile. Wewe kila mwaka ukikutana na Simba wanakupiga piga tu. Vipi?
Alitolewa kwa sababu ya Simba. Chama Clatous Mwamba Lusaka. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Ibenge. Ibenge anaijua Simba vizuri. Wanaopata tabu na Ibenge. Hawa upande wa pili hawa. Vyura vyurani, Utopolo. Utopolo ndo akikutana na Ibenge, huwa mara nyingi wanapata tabu. Hawajawahi kumfunga Ibenge. Yaani huo ndo uhalisia.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Kwa hiyo sisi Azam ni chakula chetu cha mchana. Kwa sababu ya Ibenge anaijua Simba vizuri. Tushamshughulikia na mbinu zake tunazifahamu. Sisi hatuna wasiwasi. Na itakuwa mechi bora kuliko mechi zote. Huyo TRA ndo ana shughuli. Mwaka jana tumempiga nje ndani. Hata wakibadilisha jina sisi tunajua ile ni Tabora tu.
Tabora hiyo. Sawa, wapinzani wako kesho GB 64. Hebu waombe dua nao watinge makundi GB 64.
Labda dua baya.
GB
Dua jema mimi hamna. Bwana mwenyekiti wangu. Siraji.
Yeah.
Makamu mwenyekiti, hivi kweli tumombe dua Yanga sisi?
Hapana.
Yaani ukiweka chumba cha nyoka na chumba cha mashabiki wa Yanga, mimi naingia kwenye chumba cha nyoka, afadhali nikagongwa na nyoka kuliko kuishi na watu wa Yanga. Naingiaje sasa kwenye chumba cha watu wa Yanga?
Kwa hiyo
Nakaaje na mashabiki wasiojielewa?
wewe hutaki kuombea dua?
Siwaombei dua kwa sababu hawajielewi. Unaekaje mechi bure? Yaani unaudhalilisha mpira, yaani mtu anaudhalilisha mpira alafu mimi nimuombee dua.
Umeona Azam nao wameweka bure GB 64.
Azam wameweka bure, hawana watu. Si unaona leo watu walivyojaa kwa sababu ya bure. Yanga wana watu wangapi? Si wanajinasibu wao ndio wana wanachama wengi kuliko timu yoyote. Si ndio hao wanaosema wana wanachama 150,000. Wako wapi sasa? Faida ya wanachama ni ipi? Azam na Simba hawapaswi kuweka mpira bure kwa sababu wana watu. Mamelodi Sundowns anaweka mpira bure, ana watu, watu wanao Kaizer Chiefs na Orlando, ushawasikia wanaweka mechi bure? Azam Singida wana haki ya kuweka mechi bure, hawana watu, wanawaconvince watu waende kuisupport timu yao. Umeelewa? Sasa hivi Azam kaingia makundi, unaachaje mechi za makundi kwenda kumsupport?
Kwa hiyo mnamsupport Azam.
Unamsupport.
Hivi maombi yako yalikuwaje kwa Azam?
Mimi kwa Azam nilisema Azam na Simba ndio wanakwenda nini?
Na dua yako ikawa hivyo Azam.
Na wakashinda kule 2-2 na leo wameshinda. Hata jana nimeongea hivyo hivyo. Azam mimi nilikuwa naombea mazuri, sina ubaya mimi na Bakhresa. Umeelewa eh?
Sawa sawa.
Sina ubaya na Bakhresa, na kuanza leo naanza kuisupport Azam vizuri tu kwenye makundi. Huko sishirikisho, nikirudi klabu bingwa niko na Simba yangu. Azam tunaendelea kuisupport ili waweze kufanya nini? Kufanya vizuri.
Na Singida?
Singida jirani hawa.
Au dua yao vipi?
Hawa dua yao nao watolewe tu. Mimi Singida siipendi asilani. Sema kwa sababu ametupasoa.
Wamewapa so afu wanasema bure ile.
Bwana, ngoja tuwaombee dua nao wapite.
Nao wapite.
Wapite. Dua zangu mimi kwa mara nyingi zinakuwa nzuri.
Kwa
Singida anapita. Kwa hiyo zitapita timu tatu. Atapita Simba klabu bingwa, anapita Azam shirikisho pamoja na Singida.
Pamoja.
Wametupa soa, walitupa Habibu Kyombo, sio mbaya. Ngoja tuombee dua. Singida mmepita. Chama fanya ya kwako. Aucho chombo kilichosababisha mpaka sasa hivi Yanga imepoteza rhythm katikati. Hawajui tatizo nini. Kumbe tatizo wewe, Khalid Aucho. Bora ulivyoondoka. Jamaa wanahangaika sasa hivi, wamemleta Balakonte, hata robo yako hafiki. Matokeo yake sasa hivi wanafukuza makocha. Bado hata huyu alokuja huyu, Khalid Aucho kwa ajili yako unaye atafukuzwa. Labda wakurudishe wewe.
Neno moja kwa Nsingizini GB 64.
Nsingizini wajiandae. Yaani wajiandae. Sio wanaingia kesho. Nani leo nadhani wanaingia usiku.
Wameingia leo, wameingia leo.
Wameingia. Kazi wanayo. Hii ndo Simba bwana. Simba hatuna nani, ila na sisi hatudharau mechi. Kwa sababu ashatukuta Jwaneng Galaxy, tuliwafunga 2-0 kule kwao Eswatini, wakaja hapa nani Botswana, wakaja hapa akatuletea sema kipindi kile nao uongozi ulikuwa na matatizo matatizo, lakini Nsingizini ajiandae, tunahitaji hela ya mama.
Sawa, Jibi, kuna hiki kama umekutana nacho tumalize na hiki. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameomba tajiri awape ubwabwa kwenye mechi ya kesho, lakini pia vinywaji.
Hapa ndo unapata utofauti wa mainfluencer wa Simba na mainfluencer wa Yanga, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, uongozi wa Simba na uongozi wa Yanga, ndo tofauti inapatikana hapa. Uongozi bora, hata influencer au shabiki aongee nini, uwezo ukafuata vitu ambavyo ni negative. Si umeelewa? Sasa wewe kila shabiki atakachokiongea au influencer akiongea, wewe tayari unakibeba tu, unaenda unakitangaza public. Wanakwambia hata hii swala kuingia bure ni mashabiki ndio walioomba eti uongozi ndio ukabariki. Nini maana ya shabiki kuisupport timu yake sasa? Si umeelewa? Haya, wamewaruhusu waingie bure, tayari wanataka na sahani za ubwabwa. Yaani maana yake mtu kapoa lifti, kapoa lifti si ndio? Baadaye umomo ataka apige naoni. Sasa si utampoteza dereva. Yaani mimi rafiki yangu Godi Yanga kanitia aibu. Godi Yanga meja wamenitia aibu. Yaani ile ni aibu. Wewe una njaa gani? Ubwabwa unataka ubwabwa eti ukija uwanjani pale upewe ubwabwa na soda. Tunamuomba bosi.
Na tukitoka tupewe ubwabwa tena na juisi twende tukanywe nyumbani. Sasa huu si uchizi huu? Umeelewa?
Ona.
Kwa hiyo ndio unapata tofauti ya nini?
Unakumbuka? Unakumbuka lile songi lako tulopiga kule? Sasa hili tunabadilisha. Usipende bule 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 utaua.
Utauponza, utaua.
Utauponza.
Hapo ile nyimbo ile, unajua mwenyekiti wangu, ile nyimbo ile Mario kumbe kawaimba wao.
Hapo alimchukua akasema
Walichukua yeye.
si tunajua kuliko nyie.
Mario Simba bwana, kumbe kawaimba nyie, alijua tu. Nyie mnapenda vya bure, mnapenda vya dezo. Hey, si unaona ile nyimbo ile? Tena Pacome anacheza. Mario muuni bwana, alijua kabisa hawa watahitaji bure hao. Sipende vya bure utauponza. Sasa wameuponza.
Sawa sawa. Bana, unaondoka na kiatu gani hapo GBC na?
Hapa leo kwa mwenyekiti wangu leo hapa bwana. Hapa kuna mashine moja hii.
Au hiyo hapo juu nyeusi hiyo?
Hii mashine hii mimi.
Hii yenye wekundu hiyo. Hiyo vipi hiyo?
Hii mwanangu hii sio mchezo tena, hii na wekundu wa Simba hii. Hii nitaivaa siku ya Simba, Simba Day. Unajua kuna Simba Day, hivi unalifahamu?
Ya Asmari ya Pantev.
Simba Day ya Pantev Dimito, niko live ina wekundu.
Ah, na wekundu hapo.
Mimi unajua vitu vyenye nyekundu nyekundu navipenda. Kwa hiyo hii ngoma leo kwa mwenyekiti anatiwa hasara. Tunagusa tu.